Wa he, usikii saa mazee, uko hivyo pande za Bomet ni ngori bana. Amini usiamini, kuna mode wa high school madam mwenye aligenyeshwa na mpoa wake mbele ya watoto wao wakiwatch. Sijui kama unanipata, hivi ndio story iko. Wewe unasikia aje mazee? Ile story iko hapa ni ati huyu mode anafunza shule inaitwa Kamureito High School, anafunzanga English huko hivyo. Na tunajua tu mambo ya marriages, mambo ya kukuwa na ma differences na wasaidi ni nini. Sasa bana, usikii mazee after vile mpoa wake alikuja akampata mtaani. Usikii sawa aliletana juu mazee. Kidogo tu hapo na hapo ndio pale penye mpoa wake akaenda akachukua panga, mashete, akakuja akafanya huyu madam vibaya mazee mbele ya watoto wake wakiwatch. Na watoto mazee ujue ni wadogo, hakuna kitu yenye wangefanya, hakuna like vile wangesaidia mazee. So hao walikuwa tu wanawatch hii shughuli mazee iki happen helplessly. Saizi vile tunabonga mazee, mama yao mwenye anaitwa Beatrice, huyu saa mwenye ni mode wa hiyo high school, saizi ameshagenya. Huyu mzae na yeye vile tunabonga, of course hapa ni story ya kutiwa mbaroni, mwili ya huyu madam ikifanyangwa postmortem nini, yeye aende huyu bazenga naye mazee aingie pande ya jela. Sasa mimi hata kwa history yote kama kuna watu tunahurumia ni hao watoto. Wewe angalia mazee, ati differences za wazazi sasa zitafanya watoto wadogo wakuwe kama mayatima. Yaani watoto watateseka ati because mzae hange walk away ama pia madam labda hange walk away, but aidhuru mazee uanga ni mbaya. Once again mazee tunataka kureiterate tu, wewe ukianza kusumbuana na mpoa wako ama ukianza kuona tu ni kama kuna signs za mtu anakaa ni kama anaweza kufanyia kitu mbaya, ujue mtu anaweza kufanyia kitu mbaya bado anaweza kupeleka Sayuni, because Sayuni saa hiyo ndio ile. Wow, okay. Wacha tuone mazee hiyo kesi itatana out namna gani. Poleni sana wazee watu wa hiyo mtaa na poleni sana kwa ma students wa hiyo Kamureito High School. Poleni sana watu wa Bomet mazee. Wow.